Wakati tumepata eneo tukaanza kuchimba msingi wa madarasa mawili na tukachangishana tofali za kutosha hadi na keshi taslimu.
Ndio. Sawa. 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 Sawa.
Baada ya hapo, sisi kama wanakamati tukataka kufanya jitihada sasa za kuanza ujenzi, yakaingiliana na mambo ya kisiasa.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Kinyonyi akiingiza mkono watamchagua, ndio ikawa shida.
Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Mbunge, mimi nadhani najisikia uchungu sana kwa kusema, maana nimesikia tetesi mwaka huu ndio utakaotumika kujenga ile shule madarasa mawili.
Ndio.
Kwa hiyo najisikia uchungu mkubwa kwa mwaka huu mzima wanafunzi wakaendelea tena kutembea kilomita 30. Nilizungumza swala moja.
Ngoja Kinyonyi. Sasa unaenda tofauti.
Kwa mtendaji.
Aha. Mami elewe, mimi kwa mtumishi mjue. Ehe. Kwa nyinyi mnataka, sababu nyinyi mlikuwa ni wa kununua tu. Maana kulikuwa na watu wa kukusanya. Ehe.
Mimi nilikuwa na nafasi mbili. Kwanza ni mwenyekiti wa kuchangisha pesa za matofali.
Sawa.
Ya pili ni huo mwenyekiti wa manunuzi.
Sawa.
Kwa hiyo ninaposema kwamba pesa zipo zimechangishwa na nimezishuhudia.
Ndio. Sawa. Haya, sasa twende vizuri. Wewe
Ni 400,000.
Haya. Hapa sio case. Utakuja na breakdown yako kwa mimi mwana 400,000 nitakapomaliza kikao hiki ofisini kwako. Wakati huo nataka nijue hiyo hela hamkuwa mmenunua chochote. Kwa hiyo iko by cash.
Mimi sio chochote.
Haya. Katika